Sawa sawa.
Haya siku mingi.
Salamu kabisa.
Na wewe ulikuwa uonekani?
Mm.
Nilikuwa nakupigia simu, lakini wapi upokee simu? Kajiuliza huyu jamaa vipi?
Wewe acha ile yako kucheka cheka.
Unaona? Vitu vingine inakuwaka ni wito tu. Hii ni wito. Vingine vinakuwaka ni vya ukoo, unarisi. Kama baba alikuwa anacheka cheka na wewe unakuwa unacheka cheka. Appreciate. Jisikie huru kabisa.
Mm.
Eh.
Nilikuwa ngai shanga.
Na ndio maana sikukushangala.
Si ndio mama suti yetu.
Eh.
Aje.
Jisikie huru kabisa.
Mm.
Eh.
Tunaona Shanghai kule tulikuwa na batu bengi sana ba
Na ndio maana sikushangala wakati tu nilisikia unapiga kanta, sikushangala hata kia kufungulia mlango. Karibu wana.
Si wanataka patia kazi ya nani?
Eh.
Mimi ndo natenda wakilisha president nani. Wewe unajua makazi yani nishapata. Nipata hii kazi ya buraisi yetu.
Uko na bahati?
Wewe hizi nchi za bazungu hizi za buraisi za kuongoza hii nchi ya hizi nchi za bazungu hizi nchi banaitaka.
Mm. Manake walikala wakafutafuta wakaona wewe ndio unastahili kuwa rais.
Ya.
Naona kabisa nyota yako inang'ara. Nyota ya Egyptie inang'ara kabisa. Wewe unastahili kuwa rais.
Wewe unajua vyeti viongozi waliofoji vyeti.
Hmm. Mm.
Na mimi nimo. Hizi nchi za Bulaya zinaenda iko naenda kuongoza.
Manake walikala wakafutafuta wakaona wewe ndio unafaa kuwa rais.
Eh, si unajua viongozi
Wewe mama yangu we. Unaona hii bangi huko unavuta inataka kupeleka makosa. Na afadhali hata ingekupeleka kukanisa, hapana kukupeleka makosa. Hivi ndasikia tu Master T alivula mango akatembea bosi.
Kabisa.
President mweusi sawa we, wapua kabambi sawa we.
Wale vya kuangalia vya president rangi. President angekuwa anachagua rangi kama Afrika wangwana kuongoza.
Sasa mbona ukusomaka ile president yenye we unapata bonshe sasa na ya kunywa ya baridi ya moto au ya vuguvugu, haina shida, mai tu.
Naomba kwa mama. Ya baridi, ya baridi. Sawa sawa. Mimi nanyanyaseka bwana. Mimi nanyanyaseka. Amen. Kweupe. Asubuhi mchana kweupe. Sikini kuta. Mwana mwangu.
Ilikuwa naiweka ipate kabaridi kadogo.
Mm.
Ya baridi ilikuwa ishaisha. Na sitati.
Eh?
Hapa kulikuwa wali hapa.
Wali?
Ina disparate tu aye.
Hii.
Kulikuwa wali ya imbwa hapa ya kunenepesha imbwa ilikuwa hapa. Inaenda wapi na wewe ndio ulikuwa unakala hapa?
Wewe hapo mnakosea kusema mbake.
Ona. Sio wali. Unaona? Inaonekana wewe ndio unakula wali ya kunenepesha imbwa. Kuma ona.
Mhm.
Anakula wali ya kunenepesha imbwa. Mtu anasema yako ukifika kwa watu kama unasikia njala, unasema wanakupakulia.
Acha. Sio.
Unakula chakula ya imbwa.
Sio mimi.
Chakula ya bobi.
Haki ya Mungu.
Woo, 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 woo.
Hapana.
Hmm.
Mm. Tuanga unaniona na yala wali.
Misodo.
Mhm. Si wale unanuka wale nyinyi nikia kula kwangu.
Ulikula unakula wali kwako au unakula wali?
Ya imbo ndio ulikuta hapa kumeza. Manake tu wewe kukubali ukweli inakuwa ni matatizo. Mtu anasemaka ndio nilikula, nilidamee, nilikuwa sijui.
Mimi nakuwa weka chakula ingine kwa nyumba.
Yaani kukubali tu ukweli inakuwa ngumu, lakini mwenye macho
Mimi naweza kula chakula ya imbwa kunenepesha imbwa. Wewe unaona mimi nafanana wali. Tokea nje leo mimi nishakula hapa kwako. Sasa kwa mfano kama mtu unakula hiyo chakula ya imbwa kwa mfano, pana ni mie. Asiki lala naanza limi mtu anaweza fanya.
Tunaona ile chakula ulikuta pale ilikuwa ni chakula ya imbwa. Imbwa wangu iko na matatizo, kuna vitu vyenye haviko sawa hata mchungu ya kwake. Unasikia? Sasa nikaweka humo, kuna dawa fulani na yenye niliweka mle ya kunenepesha imbwa yangu na ya kuongezea manyoya. Unasikia? Na hivi wewe njoo ulikula ile chakula na kuapia. Unasikia? Na kuapia. Utaota manyoya
Si useme kwa mfano bwana, mpaka niseme mie, mimi nilikula wapi?
na utanenepa kupita kiasi. Si kupua, si kulisikio, si kumdomo, kila sehemu utakuwa unaota manyoya. Na ukipita tu fast watakuwa wanasema ule kaka ndo mwenye alikulaka chakula akunenepesha imbwa. Mtu anakuaka anauliza ukifika kwa watu,
Unaenda kwangu.
sio unaenda wapi eh?
Mimi naenda kwangu. Naenda kwangu.
Mbona kama vile unalia
Mimi sikuikula bwana, mimi sikuikula bwana. Mimi sikuikula bwana.
bebe yo nalia, pole pole sana. Huko naona sasa manake hivi mimi natalala njala, mtu anakuwa kwa mtu bila hata taifa. Huko naona sasa tatizo akuwa napokea mgeni na una hako kitu ndani. Ningejua ningemwambia basi viti na meza vilienda likizo, angekosa hata pa kuikala. Tungeenda mchumba kule, asingeona wali yangu na maragi. Ona sasa ananiachia maragi 4 na tuwali maragi 5 na tuwali tu 4, haiwezi hata kunisiwisha. Basi hakuna vya vikwaki, ndakula vile vile tu, mimi nalala.